Hii ni hesabu ya AMPLIFAYA leo Furahi Day December 4, 2015. Jina langu ni Millard Ayo na kazi niliyopewa kuanzia 2004 ilikuwa ni kazi ya kuwa ripota wa nguvu kwa kila Mtanzania. So nazisogeza kwako zile kubwa na muhimu kwenye siku nzima kupitia AMPLIFAYA Clouds FM right now. Leo nikianzia na zile top stories kwenye mitandao ya kijamii kama Twitter pamoja na Facebook na Instagram za mastaa mbalimbali Tanzania. Shafi Dauda amesema Chicharito mchezaji bora wa mwezi Novemba kwenye Bundesliga, atakumbukwa sana huyu jamaa na mashabiki wa timu fulani. Alafu nikiwa pili anasema mweusi ni nani? Ni mtu mwenye madini kichwani, mtafutaji, anaswaga, anapenda nchi yake, anapenda mziki na kuhave fun. Mweusi lifestyle. Mshindi wa Big Brother Africa Idris Sultan anasema asilimia 99 ya watu wamejiwekea fikra ya kuwa hawawezi kufanya mambo makubwa sana, ikiwemo kuweza kuacha kumbukumbu kubwa duniani. Kwa hiyo wanaweka malengo madogo madogo ya kipuuzi. Sasa ushindani katika hayo malengo unakuwa mkubwa kupindukia na wengi wanafeli hata baada ya malengo finyu. Huko ni kupoteza nguvu nyingi na muda mwingi sana. Kwa kifupi, jiamini, njoo kwenye 1%, kwani wengine wana nini wewe ushindwe? Hiyo ni ya Idris Sultan, mshindi wa Big Brother Africa. Nape Nnauye, katibu wa itikadi na uenezi CCM, ambaye pia ni mbunge wa Mtama. Maneno mengi hayabadili jambo, jiungeni na kuwa sehemu ya mabadiliko tuyatakayo. Hiyo ni tweet ya Nape Nnauye kwenye page yake ya Twitter ya CCM Nape. Chama cha ACT Wazalendo kinasemaje kwenye Twitter? Wanasema kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi hasa katika idara ya forodha ya mamlaka ya mapato Tanzania. Serikali ya Rais Magufuli isiishie hapo tu, iende mbali zaidi kwenye kutungia sheria kama ilani yetu inavyoelekeza. ACT Wazalendo, chama cha kisiasa, kimesema Tanzania mwaka 2013-2014 peke yake mapato yaliyopotea kutokana na bidhaa zilizoingizwa nchini bila kulipiwa kodi ilifikia shilingi bilioni 900. Serikali ya ACT Wazalendo itatunga sheria kudhibiti bidhaa zinazosafirishwa nje kupitia bandari zetu na kutekeleza kikamilifu mkataba wa Afrika Mashariki kuhusu forodha ya pamoja. Hatua hii itaongeza uwiano wa mapato ya kikodi kwenye pato la taifa kwa 1% zaidi. Hizo ni top stories za Facebook, Twitter pamoja na Instagram leo. Ya mwisho ni ya Masanja Mkandamizaji. Kwa kile kinachoendelea kwenye headlines Tanzania, viongozi mbalimbali kwenye taasisi za serikali kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali, huku bandari ya Dar es Salaam ikiwa kwenye headlines sasa hivi na upotevu wa makontena na mabilioni ya shilingi. Masanja Mkandamizaji ambaye ni mchekeshaji kutokea Original Comedy ya TBC1 amesema nyakati zimebadilika, nyumba ndogo zinayeyuka. Brother Bahili anabadili majina ya nyumba zake ziwe za wadogo zake, na ndio kwanza Disemba 2015. Akimaanisha ndo kwanza Rais Magufuli ameanza kazi, ameteuliwa kwenye uchaguzi uliofanyika Oktoba na Disemba ndo kazi imefikia hapa. Masanja Mkandamizaji akaandika tena, mjomba Magu aka anguko la sponsors mjini. Sponsors anawazungumzia Masanja Mkandamizaji ni wale ambao wana pesa zao, ni wanaume wenye pesa zao, wenye kazi zao, na wamekuwa wakiwadhamini mabinti kadhaa katika sehemu mbalimbali kutoka vioni na kwenye area nyingine. Anachosema Masanja Mkandamizaji, Anko Magufuli ni anguko la sponsors mjini, anguko la wadhamini mjini. Hizo ni top stories kutokea kwenye Facebook, Twitter na Instagram ya Countdown ya AMPLIFAYA. Ni leo Furahi Day. Jina langu ni Millard Ayo. Ukihitaji kunipata, kuniandikia chochote, napatikana kwenye Facebook, Twitter na Instagram.com/MillardAyo. Niko tayari kuona na kusoma ulichoniandikia. Facebook, Twitter na Instagram @MillardAyo. Ni kweli kwamba Profesa Ibrahim Lipumba amechaguliwa kuwa mshauri wa masuala ya kiuchumi kwenye serikali ya Rais John Pombe Magufuli? Ni swali ambalo jibu lake lipo kwenye exclusive ya AMPLIFAYA Clouds FM. Ni story ambayo imesambaa mtandaoni kuanzia jioni niliiona, lakini majibu yake yako kwenye exclusive ya AMPLIFAYA na Profesa Ibrahim Lipumba.
Suala hilo liweze kuzingatiwa, alitekeleze.
Instagram ndo wanasema ni mtandao ambao una watumiaji wengi zaidi sasa hivi Tanzania. Ukiangalia mastaa wa Tanzania wenye followers wengi kwenye Instagram ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye ndo anaongoza sasa hivi kwa kuwa na followers zaidi ya milioni 1. Ni milioni 1.3 kwa Diamond Platnumz, wakati mwigizaji Wema Sepetu ndo anashika nafasi ya pili kwa kuwa na followers milioni 1.1 kwenye peji yake ya Instagram. Mastaa wengine ambao wana watu wengi kwenye Instagram Tanzania ni pamoja na Jokate ambaye ana 991,000, Lakini pia kuna mrembo anaitwa Vanessa Mdee ambaye ana followers 959,000. Wote hawa wanakaribia kuzigonga milioni. Kenya hawako sana active kwenye mtandao wa Instagram. Sasa hivi ndo speed inaanza kuongezeka, lakini wao walizoea sana Twitter. Ndio maana unakuta watu wengi wa Kenya wana watu wengi sana kwenye Twitter kuliko pia Instagram. Lakini ukiangalia katika top 10 ya mastaa wenye watu wengi Instagram nchini Kenya ni The Boss Chick Huddah, ambaye headline zake zilianza kupata uzito kuanzia kwenye shindano la Big Brother Africa, na baadaye hapo amekuwa maarufu sana kupitia page yake ya Instagram. Wale watoto wa town ambao wanashinda sana kwenye mitandao ya kijamii mtakuwa mmeona sana picha zake, jinsi anavyojiachia, sijui leo yuko Ufaransa, sijui leo yuko sehemu gani. Na by the way, utamuona tu kwenye mapicha makali makali, mara kapiga pembeni ya gari kali Porsche, mara yuko Johannesburg, South Africa. Usiumie sana ukiona Huddah anaweka picha zake za bata. Anasema kamwe yeye hawezi kumpost boyfriend wake, wala hawezi kuposti nyumba yake kwenye Instagram, wala familia yake. Anachoposti ni yeye na bata zake tu, mambo mengine anayefanya private. Na inawezekana unamchukulia poa Huddah, lakini aliniambia yeye biashara yake kubwa ni biashara ya kununua na kupangisha nyumba, lakini pia anafanya biashara ya mafuta, ya kuuza mafuta kama ya petroli katika makubaliano kwenye vituo vya mafuta. Lakini pia Huddah anasema amehustle long time kitambo, aliwahi kufanya kazi ya usekretari, baadaye akaja akapata kazi ya kuuza nguo kwenye duka la nguo Nairobi, nguo za kiume. Hayo ni ambayo mimi nayajua kwa haraka haraka, lakini kuna mengine mengine ambayo inawezekana utahitaji kuyasikia au kuyafahamu kuhusiana na Huddah. Ni msichana poa sana, japokuwa anaonekanaga mkali kwenye picha, lakini ni msichana poa sana ukikutana naye. Pamoja na umaarufu wake, pamoja na mengine yote, hajawahi kumsahau mama yake ambaye alimlea toka mdogo.
Yani nimesaidia familia yangu, nimewajengea nyumba, like before mimi kwanza niliwaikaga wao mbele kwanza because they're very important to me. My mom is my favorite, like she's my best friend. Sina like rafiki naweza sema this is my best friend. My mom is my best friend. She's a person namuongeleshaga if anything is something that has happened, she's the first person I tell.
Huddah anatokea Kenya, lakini playlist ya nyimbo zake kwenye gari yake au nyimbo anazozisikiliza kutokea Kenya inaweza ikawa ni playlist yenye nyimbo ndogo au chache sana kulinganisha na Tanzania kwenye Bongo Flava. Yaani jinsi ambavyo anaipenda Bongo Flava ni kwa nguvu kubwa kuliko mziki wa nyumbani kwao Kenya.
Kenya, Kenya hamna msanii wa kumpenda kweli. Jaguar at least anajaribu. Wengine wana na, I mean him, music yake, you can realize that yani ako na message. So people like that I look up to, and Jaguar ni mtu you can look up to kwa sababu anaimba nyimbo zina maana, na pia tena mi Jaguar nilimjua kama hana lolote, unajua. And we used to be hiyo street, nakwambia, wale CD zilikuwa zinauzwa kila kitu, tulikutana kwenye hiyo street.
Kweli?
Nimemjua Jaguar like kitambo sana, alikuwa yani Jaguar ni mtu ananijua vizuri sana na mimi namjua, like alikuwa hustler ile kabisa. Yani Jaguar mahali ametoka mpaka mahali yupo sasa hivi, it's a big step. So I can say that's the only person in Kenya, like, as a musician, is the person I like.
Unajua Huddah huwa ni mtu wa kuongea ukweli sana, huwa haogopi pia kusema ukweli au cha kwake kilichopo moyoni. Katika vitu ambavyo pia kwenye mapenzi huwa anavizingatia au kwenye uhusiano wa kimapenzi ni umri. Hata iweje, Huddah anakwambia hawezi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mwanaume au boyfriend ambaye ni mdogo kiumri kuliko yeye. Siku zote amekuwa akiwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na watu ambao wamemzidi umri miaka 10, miaka 15 mbele, kwa sababu pia huwa anawazingatia kama washauri na waelekezaji kwenye lifestyle yake, kwenye maisha yake in general.
Age kwangu, it's a very big deal because mimi, I think because I didn't get to pitia inaitwaje, teenage life, like those college things whereby watu wanashikana mkono, wanaenda wananunua kama chips na kuku wanakula, boyfriend and girlfriend. I didn't pass through that. I dated, I mean, my first boyfriend was like 33 and I was like 20, I was like 19. So you see, so I'm used to much older guys. I mean, it doesn't mean that I don't like boys. I like boys. But kwa sababu nakumbuka niliweka post nikasema I don't do boys, and guys were like very mad at me. Walikuwa wananitukana, like almost 1,000 comments abusing me. But it's because I like a mature guy, somebody naweza kumuongelesha, he can show me a lot of things and they can advise me, unajua. But boys, I mean, they're good to party with and have some fun.
Hayo ni matatu ya star wa Instagram Huddah kutokea Kenya 254 kwenye Countdown ya AMPLIFAYA.
Countdown, now Millard Ayo.
Hesabu ya Amplifier pia iko na mimi na watu wangu wa nguvu akiwemo Scarion Emmanuel kutokea 88.1 Mwanza Rock City, Isaka D kutokea 96.1 TA Tanga pia yuko na mimi kwenye hesabu ya leo Furahi Day. Mrembo wangu Digna Ngowi kutokea Mbezi kwa Msuguri 88.5 Dar es Salaam yuko na mimi pia kwenye hesabu ya leo, pamoja na Filipo Leonard na Shukumwatulo kutokea 87.8, hiyo ni Green City Mbeya. Lakini pia mtu wangu Richard Charles Poyo kutokea 92.9 Iringa, huyu pia yuko kwenye countdown ya leo, na Lamek Steven kutokea Rock City Mwanza 88.1. Mrembo wangu Esther Erasto pia yuko kwenye countdown ya Amplifier. Haika la Chuo ambaye ni mtu wangu wa nguvu pia kuhusiana na story kuhusiana na Profesa Lipumba amesema nitafurahi sana Profesa Lipumba akiwa mshauri wa kiuchumi, maana kwa kweli ni mtu potential sana na anajua. Tukibaki kwenye hiyo hiyo issue ya Profesa Lipumba, kuna stories zilienea jioni ya leo kwamba Profesa Lipumba amechaguliwa kuwa mshauri wa masuala ya kiuchumi kwenye serikali ya Rais John Pombe Magufuli. Ahadi ya Amplifier ni kuzisogeza kwako zote stori kubwa za siku lakini zenye ukweli ndani yake. Asante Profesa Ibrahim Lipumba kwa kujiunga na sisi. Unaweza kuitumia hii time yako kuzungumza na watu wangu wa nguvu na tupate ukweli kuhusiana na kilichoandikwa kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna mtu mmoja toka Mwanza hapa, ndugu yangu kanipigia, nimesema kwenye mitandao, nikasema hapana, nilikwenda kumuona mimi Jumatatu, alinikaribisha, lakini ya mambo ya uteuzi ndio nasikia toka kwako. Hiyo si kweli bwana, sina taarifa hiyo.
Kwenye mazungumzo yenu ulizungumzia ama ulihusishwa kivyovyote kuhusiana na wewe kupata nafasi kwenye serikali ya Magufuli?
Hapana, hapana. Mazungumzo yetu ilikuwa zaidi mimi kutoa tu pongezi na kwa swala zima la hotuba yake aliyoitoa na kuhitaji kwamba hotuba ile imewapa watu matumaini kwamba panaweza kutokea mabadiliko katika utendaji ndani ya serikali na ajenda zile alizozizungumza sisi wapinzani tulikuwa tunazizungumza kwa muda mrefu. Ni jambo ambalo tutashukuru ikiwa zitakuwa zinatekelezwa kikamilifu.
Sawa, na umekanusha taarifa za wewe kuteuliwa kuwa mshauri wa kiuchumi ambazo zimesambaa kwenye mitandao. Vipi kama ikitokea kweli umepewa hiyo nafasi, Profesa Lipumba, utakubali?
Sasa siwezi kulizungumza hilo kwa sababu sijapewa hiyo nafasi, kwa hiyo itakuwa kama vile kupreempt discussion ambayo inaweza kutokea. Kwa hiyo kwa kweli siwezi nikazungumzia kitu ambacho hakipo kwa hivi sasa, nikafanya nani ikawa tu kama tunazungumzia dhana, haitakuwa vizuri kufanya hivyo.
Okay. Lakini utakuwa tayari kushirikiana na serikali ya Magufuli kivyovyote vile?
Mimi sisi katika shughuli zetu hizi huwa kila wakati tuko tayari kushirikiana na serikali iliyoko madarakani. Mimi nakumbuka hata wakati wa Rais Mkapa nilikwenda tukazungumza, ilikuwa tunazungumzia kupitia kwa mheshimiwa wakati ule mzee Kingunge Ngombale Mwiru, nikamwambia kwamba jamani, tulifanya ubinafsishaji lakini hatujafanya tathmini ya je, watu waliopewa shughuli hizi waliobinafsishwa. Rais Kikwete alipokuwa mara ya pili anatangazwa kuwa ndiye mshindi, nilimkabidhi ilani ya uchaguzi ya CUF kwamba kuna mambo mengi mazuri ya kupambana na ufisadi, kupunguza umaskini, kuongeza ukusanyaji wa mapato, kuwa na serikali ndogo. Yote haya tulikuwa tumeyataja ndani ya ilani. Nikamkabidhi kwamba iweze kumsaidia katika utekelezaji wake, lakini hakuishughulikia. Kwa hiyo swala la sisi kushirikiana na au mimi binafsi kushirikiana na serikali iliyoko madarakani kutoa mawazo na kutoa ushauri ni jambo ambalo halitaanza sasa. Nimekuwa najaribu kufanya hivyo kwa muda mrefu, na ujue kwamba mimi siamini kama wengine wanavyodhani kwamba labda Rais Magufuli ametunyang'anya ajenda. Kazi ya upinzani ni kuibua masuala ambayo ya msingi. Sasa kama serikali iliyoko madarakani ikayachukua mambo hayo, hiyo tunaihesabu kama ni mafanikio. La msingi ni kwamba tuweze kufuatilia, je, utekelezaji utakuwa utekelezaji makini, utakuwa utekelezaji wenye tija.
Asante Profesa Ibrahim Lipumba kwenye headlines za Top Stories Amplifier ni Clouds FM. Okay. So umezisikiliza story mbalimbali kwenye countdown ya Amplifier, umesikiliza story za kwenye mitandao leo, umesikiliza story ya Huda, umesikiliza story ya Profesa Ibrahim Lipumba kwenye siasa kidogo, na kurudisha kwenye entertainment kidogo. Najua watu wengi sana wasingependa kuona labda zile couple ambazo zilichukua headlines mwaka huu 2015 inafikia time kama hii wanasema goodbye, yani wanaachana, wapenzi hawa wanaachana. Kuna couple za bongo ambazo bado watu wanazitazama na wanafurahia wengi tu kwamba Hawa wawili wanapendana. Hongera zote kwa wale ambao wana keep it real kwenye hiyo love au kwenye hiyo relationship. And by the way, katika watu ambao tusingependa kuona wanaachana ni Quick Rocka na Kajala. And by the way, Quick Rocka kuwahi kukiri hadharani kwamba yeye yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na Kajala. Alikuwa anakwepa sana maswali mengine, lakini leo kakutana na ripota wangu wa Scope TZA. Kulikuwa kuna taarifa kwamba ameachana na Kajala. Sogea naye.
No, it's not true. So don't chimba zaidi. Hapo hapo nishatoa jibu. Tatizo lenu mnamsikiza sana Sudi. Sometimes some things have to stay private as yani zisiwe nani sana, maana mahusiano yanapokuwa public sana ndo maneno yanakuwa mengi, watu wanaingia ndani, wanaweza kuleta hichi hichi na kile. So sometimes vitu ni better kuwa private kidogo ili kuwe na usisi ndani yake. So yeah, we're doing good. Na mtaani maneno yapo mengi. Unajua yeye maneno ya mtaani ni mengi, na kama una chujio zuri unaweza ukavurugika. So maneno ya mtaani yako mengi, ukweli wa ndani tunaujua wenyewe. Nah, long as I know what I'm doing. Yeah. Instagram, sijui nini nini, Twitter, wapi wapi. Sana sana Instagram. Unajua kuna watu wapo kule, yani hajawahi hata kukuona, anasikia tu. Alafu ujue wa Tanzania, mimi naweza nikakupa story wewe. Ukitoka kwenda kumwambia Suka kuna vitu vyako utaongeza. Alafu huja prove kwanza. Yaani unaenda kutoa story kabla huja prove ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo ndo kawaida wa Tanzania, maneno nini nini ni vitu vya kawaida, lakini ukweli wa ndani mwisho siku unaujua wewe mwenyewe.
Ni Quick Rocka kwenye countdown ya AMPLIFAYA kwenye zile stories za entertainment wiki hii ambazo zimechimbuliwa na zikachimbuka pia na zikapata maswali na majibu yake kwenye countdown. Kwenye ripoti nyingine ambazo nahitaji kukusogezea kwenye top stories za AMPLIFAYA katika kubwa za leo pia ni pamoja na watuhumiwa 8 wa upotevu wa makontena 329 walifikishwa kwenye mahakama ya Kisutu leo kwa makosa ya uhujumu uchumi kusababishia hasara serikali ya shilingi bilioni 12.7. Hii ni baada ya ile ziara ya ghafla ya waziri mkuu bandarini. Lakini pia President Magufuli amemteua Valentino Mlowola kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kuziba nafasi iliyoachwa na Lilian Mashaka aliyeteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Kingine kikubwa leo ni kwamba TRA imekusanya zaidi ya shilingi bilioni 5 za kodi ya makontena 329 yaliyotoweka bandarini. Kaimu kamishna TRA P Mpango amesema leo wafanyakazi 35 pia wanashikiliwa. Hii imeandikwa na Mwananchi. Nyingine ambayo imechukua headlines leo ni kuhusiana na kifo ambacho kimetangazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii cha mwigizaji ambaye ni mama maarufu sana kwenye maigizo ya TV mpaka kwenye movie Tanzania. Anaitwa Mama Tekla Mjata. Saa kadhaa zilizopita watu wengi sana walianza kutoa rest in peace kwenye mitandao ya kijamii, lakini taarifa ambayo ni ya uhakika sasa hivi ni kwamba inabidi ukaifute hiyo rest in peace yako kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Mama Tekla Mjata, mwigizaji Tekla Mjata, hajafariki kama ambavyo ilitangazwa saa kadhaa zilizopita, na rest in peace ikatolewa na waigizaji kama Wastara pamoja na mwigizaji Mona Lisa ambao walipata hizo taarifa za kifo na wakaanza kutoa rest in peace mapema.
Alipigiwa rais wa shirikisho la filamu akiwa kwenye mkutano na watu wa Bagamoyo wa majirani sasa. Alipopigiwa baada akawapigia watu wawili watatu, wote wakasema hivyo. Baadhi ya watu walikuwa wanafanya nao kazi. Sasa ikabidi ya kutokana tuko kwenye mkutano ilibidi atangaze. Lakini sasa baada ya kutokana na mawasiliano ili kujua tunakaa vikao ili kujua kesho tutaendaje huko, ikabidi sasa aanze kufanya zaidi ya mawasiliano jinsi pale Magomeni waliposema msiba utakuwepo. Ndio kwa bahati nzuri mwanae wanani akasema bado mama yuko hai, yuko hospitalini kalazwa. Tatizo yeye alikuwa anaumwa pressure, ana pressure. Sasa na hiyo taarifa ilipokuja ilikuwa tayari ishatapakaa. Unajua mpaka mcheko ulikuwa ishatapakaa hadi kwenye mitandao, ndio maana tulikuwa tunauliza sasa inabidi kuwapigia wale watu walikopo nao walikuwa wametuaminisha, ikabidi tujue ni kweli kwa sababu wale wapigia ni watu wa karibu. Lakini sasa baada ya kumpata mwanae anasema bado yuko hospitalini kalazwa, bado yuko hai, mwanae ndio anatoa tamko hilo. Anasema Bagamoyo, hospitali ya Bagamoyo. Mimi naitwa Masudi Kaptani, msemaji wa waigizaji Tanzania.
Yes, ni countdown ya AMPLIFAYA kwenye area. Leo ni December 4, 2015 and of course leo ni birthday pia ya Jay-Z. Kwa hiyo Clouds FM kwenye 16 iko pia na Jay-Z ambaye ni birthday yake, lakini pia ni birthday ya AMPLIFAYA ambayo inazaliwa December 6, 2000, ilizaliwa December 6, 2010. Mimi ni Millard Ayo kwenye radio.
Countdown. Now Millard Ayo.
Countdown ya AMPLIFAYA leo Furahi Day inamalizika kwa kusema Aliyeziteka headlines na kuandikwa mara nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka ambayo hata huwa haiandiki sana habari za siasa au habari za kiserikali ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli. Ameziteka headlines na ameandikwa kwenye headlines nzito zaidi ya 13, kwenye headlines nzito zaidi ya 13, na ndio ameongoza sana kuandikwa kwenye magazeti, kuzungumziwa kwenye radio na kwenye TV, lakini pia kwenye maoni ya watu ambao waliohojiwa katika vipindi mbalimbali vya radio. Dr. John Pombe Magufuli amezichukua hizo headlines. Headlines zake zimetajwa kuhusika kuwashawishi hata wale ambao hawakumpigia kura wawe na imani naye kuanzia sasa hivi, japokuwa ndio kwanza ameingia madarakani. Dayna Nyange pamoja na AT ni wasanii wa Bongo Flava ambao kwenye kampeni walihusika kwenye upande wa Ukawa. Wao pia ni wananchi wa Tanzania. Wameona alichokifanya President Magufuli, japokuwa na siku chache tu Ikulu.
Dayna Nyange. Kiukweli naona utofauti wa marais wengine ambao wamepita tofauti na yeye alipoingia. Tumeona kwa muda mchache kuna vitu vingi vimefanyika ambavyo kwa haraka haraka inawezekana hatukuwa tunafikiria kwamba ingeweza kuwa au vingeweza kufanyika. Lakini pia bado mapema sana, tumuombee Mungu, tumuombee afya njema, tuendelee kuona mengi na aendelee kufanya mengi. Naamini labda ana mawazo mengi au ana plani kubwa ambazo sisi hatuzijui. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kumsupport pale ambapo panahitaji kumsupport.
Naitwa AT Ali Toli, Amazing Talent, mfalme mduara ukiniita hivyo kama imetoka kwenye friji vile. Magufuli mpaka sasa hivi kasi anakwenda nayo ni kasi nzuri pamoja na watendaji wake, lakini nafikiri tatizo la Zanzibar ni kubwa pia sana zaidi, lakini wametuahidi serikali wanaweza kalitatua. Siongee hivyo kwa sababu tu AT natoka Zanzibar, naongea hivyo kwa sababu tunahitaji Tanzania iliyokuwa nzuri. Mpaka sasa hivi ameshawanyoosha watu na aendelee kuwanyoosha kwa sababu Watanzania walipoteza imani kabisa na sehemu ambayo katokea, lakini imani itarudi kwa baadhi ya watu ama wengi sana watampongeza kwa sababu utendaji ambao anaofanya.
Hizo ndo za mwisho kusikika leo kwenye Countdown ya Amplifier. Mimi ni Millard Ayo. Kitu gani kingine unahitaji kutoka kwa Millard Ayo? Subscribe hapa YouTube ili kila siku niwe na kutumia story kama hizi kwenye video. Kupata zile exclusive, unaweza kujiunga na SMS updates za Millard Ayo kama unatumia Tigo. Andika Ayo kwenda 15510. Video na updates nyingine za Fasta Fasta ni kwenye millardayo.com pamoja na page za Facebook, Twitter na Instagram zenye jina la Millard Ayo, MILLARDAYO.